Bana, Young Africans tayari amekwisha anza kuweka vikombe kabatini, ngao ya jamii kabatini pale visiwani Zanzibar. Basi karibu na karibu tena mwanamichezo, popote pale ambako unatufuatilia, njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa Stephen Mapunda Garincha, unakwenda kusikia mengi na mazuri. Pesa iko benki ama tatizo ni nini kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inafanya inaendelea kupoteza mfululizo mbele ya Young Africans? Stephen Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, Silalamiki.
Uzima upo na ulalamiki?
Mungu ni mwema kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Simba amekubali tena kupoteza dhidi ya Yanga mapema kweli kweli, ligi inafunguliwa tu.
Yeah, of course, imekwenda kudhihirika ni kwamba Young Africans dhidi ya Simba ambayo usajili wake unaonekana kabisa kwamba Simba kama vile walikuwa wameridhika kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea katika msimu uliomalizika na Young Africans walikuwa tayari kuweza kurekebisha yale ambayo waliona ni mashimo kwa upande wao. Young Africans wamefanya usajili bora sana na Simba waliona kwamba wana kikosi bora cha kuweza kubattle dhidi ya Yanga ambayo imekuwa tofauti kwa sasa.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaanza hapa studio, lakini kubwa zaidi, kwa nini Young Africans ameendelea kuwa bora? Ubora wake uko wapi? Mambo yanaendelea kuwa mazito, milio imeanza kusikika pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, wengine wakisema Mangungu hafai, wengine uongozi mzima haufai. Kila mtu analia anashika kichwa chake. Ungana nasi sako kwa bako ili tukupatie mambo mazuri kweli kweli kutokea kwetu. Kwa kweli tunashindwa kuelewa namna ambavyo Yanga wanaendelea kujipigia klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Cisco, ni muuza mabati namba moja kwa sasa nchini Tanzania. Njoo nikupatie vitu original vizuri bora na bomba. Piga simu sasa ili uweze kupata bati zako original. Tunazalisha kiwandani bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu. Bati zetu zina waranti ya miaka 10 mpaka 15, hazipauki wala hazishiki kutu. Fika kiwandani upate kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu kweli kweli. Piga simu sasa 0782 055 044 ni 0782 055 044. Steven Mapunda Garincha. E bana, Simba wapi anakwama? Tuanzie hapo maana kwa mara nyingine tena Young Africans anaibuka shujaa dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wapi Simba anakwama? Ni kweli Simba ikufanya usajili mzuri ama nini unakitazama nyuma ya pazia kinachomkwamisha mnyama dhidi ya Young Africans?
Simba anatakiwa aweze kufanya renovation kwenye eneo la uongozi. Kiukweli ni kwamba ukiangalia Simba wanahitaji kizazi kipya cha viongozi, na kama wakihitaji kubattle na Young Africans lazima wakubali hilo, kuweka renovation kwenye eneo la uongozi. Uongozi uliopo umekuwa ukijikanganya mara nyingi sana. Rejea miaka ya nyuma, Lameck Lawi alitangazwa kuwa ni mchezaji wa Simba, lakini leo hii anacheza Azam. Ukimwangalia Suleiman Mwalimu ametangazwa kuwa mchezaji wa Simba, leo hii anacheza Yanga na amebeba kombe na amevaa medali ya ubingwa wa ngao ya jamii. Kwa hiyo unakuja kujiona kwamba Simba Sports Club wamekuwa na viongozi ambao hauioni ikiwa ile spirit ya kupambana kwa ajili ya kwenda kufanya utawala uweze kurudi wa kuwa na usawa wakati yake na Young Africans. Lakini ukiangalia upande wa Young Africans, wao wameshajiwekea udhatiti na kujiamini kabisa kwamba wao wana uhakika pale ambapo wanakutana na Simba, kitu chochote ambacho wanahitaji kupata alama tatu au kupata ushindi au kupata alama rafiki kwa upande wao imekuwa ni jambo rahisi zaidi kuliko Simba kuweza kufanikiwa kuweza kupata uongozi dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kitu ambacho cha pekee ambacho unaweza ukaniambia kwamba ni kitu gani ambacho kinawatesa Simba, nitakwambia ni poor governance. Yes, bwana Sisi.
E bana, mambo ni mazito kweli kweli. Nini ambacho kina wakosti Simba? Ni poor governance. Lakini sajili za Yanga za msimu huu, Steven Mapunda Garincha, zimeitika kwa kiwango gani? Bado ni za kuzisubiri subiri ama hapa Yanga msimu huu wamepata watu wanahitaji labda tu muunganiko kuonyesha mabaraa zaidi, maana aliyeshinda goli Kangwanda, ingizo jipya hili, mbali na kufunga goli pia kiwango chake kimekuridhisha kwa namna gani, Steven Mapunda?
Of course ka Albert Kangwanda wa MVP kutoka pale nchini Zambia.
Mechi yake ya kwanza anafunga kwenye dabi ya Kariakoo, ni confidence inaongezeka kwa hali ya juu. Itakumbukwa kuwa Fiston Kalala Mayele pia ilikuwa safari yake ya kuchukua ufalme ndani ya Jangwani ilianzia kwenye Ngao ya Jamii kama ilivyokuwa imeanzia kwa Albert Kangwanda. Ukiangalia maingizo mapya ya Young Africans, Peter Shalulile, ukija kumwangalia Sheikh Ibrahima, ukija kumwangalia Uzeni Zakwen, ukija ukimwangalia Fred Ngoma, ukimwangalia unaona kabisa kwamba Young Africans wana wachezaji ambao wana daraja la juu. Peter Shalulile ukimwangalia unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anasaidia kuweza kurudisha composure kwa timu, lakini pia kushusha pressure pale ambapo wanakuwa wanafanyiwa pressing. Ukiangalia Simba walivyokuwa wameingia, waliingia na pressure ya mwanzoni kabisa waweze kupata matokeo hadi utulivu kwao unakosekana kwa upande wa Young Africans. Ukimwangalia Mudathiri dakika 15 za mwanzo hakukaa katika utulivu, pressure ilikuwa inakwenda zaidi upande wao, lakini Peter Shalulile alikuwa ni mchezaji wa mwisho, lakini alikuwa anahusika kwenye kutuliza pressure kwa timu yake, anacheza azifu kama ni kiongozi wa mwisho katika dimba. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa sajili ambazo wamezifanya Yanga, wamefanya sajili ambazo zimekuwa na impact kubwa, na ukiangalia kama Young Africans wasingekuwa na sajili kubwa kwa aina ya Simba ilivyo iliyomaliza msimu, na Steve Barker tayari amekaa karibu robo tatu ya msimu yupo ndani ya Tanzania, ameshapata ile rhythm, ameshacheza dabi zaidi ya tatu. Hii inakwenda dabi ya nne, anacheza akiwa kwenye benchi la ufundi, na pia moja ya dabi mojawapo aliweza kuibuka na ushindi na kuweza kupata kikombe cha Muungano. Dabi nyingine ameweza kupata magoli mawili dhidi ya huyu Young Africans ambapo alivunja utepe ambao ulikuwa umeshindwa kuwekwa na Fadlu Davids. Michezo yote hakuwa kufunga goli hata moja dhidi ya Young Africans. Yeye alifunga goli mbili ingawa alipata sare ya goli 2-2. Kwa hiyo unakuja kuona kwa upande wa Simba walikuwa kwenye comfort zone, kwa maana ya kwamba benchi la ufundi ni lile lile na kikosi chao asilimia kubwa kilikuwa ni kile kile ambacho kinatumainiwa. Lakini kwa upande wa Young Africans asilimia kubwa kulikuwa na mabadiliko makubwa. Benchi la ufundi mabadiliko ni makubwa sana, anabaki tu meneja wa timu Walter Harrison, anabaki tu kocha wa viungo, lakini the rest unaona wote ni wapya. Lakini pia ukija kuangalia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans unaona kuna maingizo mapya mengi, unaona kulia kushoto Zakwan pamoja na Albert Kangwanda, unaona Peter Shalulile, unakuja kugundua kabisa kwamba kuna maeneo muhimu ya timu ambayo yanakwenda kuleta doti za tofauti, tayari kuna ugeni. Lakini ukija kwa upande wa Simba unakuja kuona kabisa wachezaji wote ni kikosi kile kile, anaongezeka mmoja tu ambaye ni Ibrahim Jaba ambaye huyu ndio amekuja kuongezeka kuwa mgeni katika kikosi cha kwanza. Wakati huo akina Keletso wanakuja kuingia second half kuja kuangalia namna gani wanaweza kusaidia kuweza kufanya game changing. Lakini yote katika yote Ibrahim Doumbia anakuwa sehemu ya kwanza ya kikosi kwa sababu hawana namba 9 ambaye 100% ni center forward anakwenda kuanza katika kile eneo, lakini unakuja kuangalia touching zake, mikimbio yake, hana madhara, hajapiga on target hata moja, hajapiga off target hata moja. Ni mchezaji ambaye hujaona kwamba ana madhara akiwa na mpira mguuni kama atakimbia. Ni mchezaji ambaye ukiniambia leo hii anafunga kwa staili gani, ni kwamba uweze kupata huduma za cross, labda anaweza kuzihudumia na kuweza kupata magoli. Lakini ukiangalia Simba kwa sasa hivi Libasse Gueye anatokea pembeni, lakini ni mchezaji ambaye anapenda kukimbia au kate uwanja aingie ndani. Ukija kwa Anicet Oura the same, sio mchezaji ambaye anaweza akapiga cross kuweza kukupa faida eneo la mwisho. Kwa hiyo unakuja kuiona Simba katika sajili walizozifanya hawakusajili kwa tafiti na kusajili kwa mahitaji ya klabu, nini ambacho kinahitajika. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba hapo kulikuwa na kila sababu ya Yanga kusalia katika eneo lao la ubora na kuja kujiwekea uhakika wa kuweza kutetea ubingwa wao na hatimaye kuweza kuongeza makombe kabatini.
Swali langu la kizushi kwako Steven Mapunda Garincha, nane anastahili lawama kwenye klabu ya Simba? Maana nimeona milio imeshaanza kuwa mingi, wengine mkutano mkuu tunautaka, wengine Mangungu aondoke, wengine bora Sele kuliko huyu Dombe waliotuachia, wengine we kiongozi ulisema kwamba wa nini ule Sule, wa nini ule Sele, alafu Doumbia hamna kitu kabisa. Milio mingi.
Milio imekuwa mingi sana.
Nani wa kulaumiwa?
Wa kulaumiwa hapo ni pesa iko benki.
Du.
Pesa iko benki haitoki na kuweza kufanya miamala. Hilo ndo baya, labda kama mtandao unasumbua, lakini pesa kuwa benki bila kutumika, hilo pia ni tatizo.
Na Young Africans wameongea kwa vitendo kwamba pesa ipo mfuko wa shati.
Ikihitajika pesa Iko mfuko wa shati inachomoka.
ipo mfuko wa shati. Yani pesa ipo mfuko wa shati. Lakini Upande wa Simba pesa iko benki.
Ikihitajika tu.
Lakini upande wa Yanga pesa iko mfuko Ya, hiyo tofauti kubwa.
wa shati. Bana, Mambo ni mazito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco muuza mabati namba moja maarufu nchini Tanzania. Ukitaka bati nzuri bora na bomba nione mimi. Miaka 6 uzoefu, bado niko sokoni, sina lawama bati kupauka wala bati kupata changamoto. Toka unifahamu, naendelea kudunda na kutamba namna hii. Sasa njoo kiwandani na wewe nikupatia bati nzuri bora na bomba ili uweze kuenjoy. Piga simu nambari 0782 055 044. Hii ni namba yangu. Unaponipigia tafadhali tuzungumze kuhusiana na biashara ya mabati ama kutangaza biashara yako kupitia platform zetu mbalimbali, Steam Media, Kings Media na kwingineko, lakini sio kwa ajili ya mambo mengine. Hapa ni biashara tu. Unataka bati au kama sio bati unataka utangaze biashara kupitia media zetu, kwa maana Kings Media na Steam Media. Nambari ya simu ya kwangu ni 0782 055 044. Njoo tuzungumze biashara pekee. Naitwa Cisco, tukutane tena muda na wakati mwingine. Pesa yangu haiko benki, iko mfuko wa shati. Nipigie muda wowote tufanye maamuzi. Kwa heri.